Wengine ndo kabisa fukuza mtoto kisa kamepata mimba nje. Asema yani umeniaibisha, umepata mimba kabla ya kuolewa, sitaki nikuone. Halafu unasahau na wewe enzi zako ulivyokuwa unashughulikia mabinti za watu wakati wa ujana wako, ulitulia. Yawezekana wengine uliwapa na mimba ukawakataa. Leo kitoto chako kinapata mimba, unataka kuchukua panga na kata kichwa. Mbona wewe waliacha cha kwako? Yaani leo ndio unajifanya mtakatifu asiyekosea. Hivi akili yako huwezi hata kuliwaindi kidogo ukafika wakati wa ujana ulivyohangaika na tubinti twa watu, ulifikiri wewe wa kwako watakuachia? Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ulipanda uharibifu kwa binti za watu, na wewe tutoto twako kama hujatuombea, hujatulea sawa sawa, tutashughulikiwa. Na wengine unafukuza binti yako aliyepata mimba wakati hata mke uliye naye ulitangulia kumpa mimba. Kabla hujamuoa ulimpa mimba kwanza, ndo wakakushikizia. Tunatamani kuona familia zikiishi kwa umoja. Amen. Bila kusambaratika.